Kama God angenipatia opportunity today to choose between hawa wanawake, these two women, malaya kama vile tunawajua kwa jina, na wale ambao wana pretend kukuwa very holy, kila Sunday wako church, lakini mambo ambao wanafanya over the weekdays ni mambo ya kushangaza. Ndakupatia reason ya kusema hayo mambo mawili, ya kumchagua kati ya ule mwanamke ambaye anasimama kwa street na ule mwanamke ambaye ana pretend kila weekendi yuko kanisani, ana pretend kukuwa very holy than holier. Ndakupatia ya kwanza, na nitaanza na yule ambaye wengi wanaona kuwa ndiye mbaya kushinda yule ambaye anaonekana kuwa mzuri, kumbe ni the opposite. Reason ya mimi kuchagua ule mwanamke ambaye watu huona kama ni malaya ni kwamba saa zingine binadamu huwa tunakosea pakubwa sana kwa kutaja mtu fulani kukuwa ni malaya bila ya kutaka kujua the reason to why ako in that situation, ama ni the reason to why anafanya hiyo kitu ambayo anafanya. Hiyo kando, hiyo ni story ya siku nyingine. It's better kuendea yule shetani ambaye unamuona kule yule ni shetani ambaye unamjua kushinda yule malaika ambaye humtambui. Hii Nairobi, wale wanawake ambao wanasimama kule wakifanya kazi ya kujiuza, kutengeneza pesa, they are more safe than ule mwanamke ambaye utamuona anajifanya kukuwa holy than holier. Ule mwanamke ukimwendea, in your mind, at the back of your mind, unajua 100% you are going to do business. And when you go to business, you have to have the protective gears. You have to be cautious. You have to be prepared for anything. Utaenda kule, is either uko na protection ama ako na protection. Na most of them wako nazo, sababu huwa wanajua wanaume wengi upretend kuwa hawana. So ako na protection. That is number one thing. Number two, utamlipa before anything else. Number three, they stick on the business. Unless unataka kuingia kwa undani, sababu kuna wale wanaweza kukuelezea wakati mnazungumza, kuna wale wanaweza kukuelezea the life and the reason to why wako pale ambapo wapo. Hiyo ni wakati mwingine. Ni vigumu ulale na mwanamke ambaye tunawajua kama malaya bila protection. Ni vigumu sana. It's very difficult kulala na ule mwanamke ambaye ni anajiuza bila protection. Kwa nini? Kwa sababu anajua wale watu ambao analala na wao, yeye hawatambui. In the very first time unakutana, na ndio maana ana insist kwa ile protection. Ni vigumu sana upate ule mwanamke ako na maradhi kama ya zinaa. Ni wachache sana. Yaani maradhi ya sex ni wachache sana ambao hawajijali. Lakini out of 100%, 95% of them wanajua kujichunga, they are safe, they are very clean. Wale wachache tu ambao walevi, ambao hawajijali, ndio utapata ni wachafu, wana maradhi, kuna wale ambao wako positive ambao wanataka ku take revenge, wanataka ku give back what they were given. So wako na yale machungu, lakini wengi wao ni watu wasafi, na wengi wao every weekend they go, kuna mahali huwa wanaenda, wanakuwa trained, wanakuwa wanafundishwa kuhusiana na haya maradhi. They are being trained on how to protect themselves just in case anything happens. Wengi wao wameanza kutumia yale madawa yanaitwa PrEP because wako at a very high risk of receiving the infection. Na hata hivyo siku hizi ni vigumu sana kujua ule mwanamke au mwanaume ambaye anatumia ARVs. Najua kuna mtu atasema kuna HIV, kuna nini. Hata wale ambao wako wenye tunawaona wakiwa safe, ni wangapi utajua kuwa wanatumia madawa? Ni wachache sana ambao wamejitambua, lakini wengi wao wako chini ya maji. It's better for you to go for the devil unamjua kushinda kumwendea yule malaika ambaye haumjui, haumtambui, anacheza chini ya maji. Guys, in Nairobi, if God gave me the opportunity to choose between the two women, nitachagua malaya. Kwa sababu yule ni mtu ambaye ashajua maisha, anajua ni nini anafanya, anajua ni nini ilimpeleka pale. Kuna sababu ya yeye kuishi ile maisha. Na ndani ya roho yake yeye hujiambia angepata opportunity ya kutoka pale kwa ile life, ajipate kwa life ambayo yule ambaye ana pretend anaweza ikumbatia na asettle, na atasettle kwa vile asha test hizo vitu zote. Ni nini hiyo yenye itamsababisha aanze kutoka nje? Ashajua mabaya na mazuri kule nje. So akija pale kwa nyumba anakuja kutulia, anajua. Na wewe pia utampatia heshima sababu unamjua na unajua pale ametoka na unajua in case umfanyie madharau ama umfanyie nini, ni wapi ataenda. Kwa wale wanawake, kuna wale ambao wako very ready to settle. All those women wenye wako pale kwa street, they have their own stories. See you in my next video as I explain to you the reason to why I never chose the holier than thou women in Nairobi. Bye.